Na ni mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Simba Sports Club akicheza na African Lyon, uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Timu zote mbili tayari zi uwanjani kwenda kupapatuana papatuana, kila mmoja akijiwinda kwa ajili ya ligi ambayo anacheza yeye mwenyewe. Kwa maana kwamba nakana jukwani kule Boko Shomari, kadhalika Sejia Sultani, Kamanda Jevdet mwenyewe wawa. Hiki ni kikosi cha Simba, Beno Kakolanya akianza golini, Chazi Lamfia pamoja na Mugalu wakiwa mbele kule, Mkude na Ibrahim Ajibu katikati ndo atakuwa aki supply mipira ile, wakati Miraji Athumani Madenge Sheva pamoja na Hassan Dilunga atakuwa akishambulia kwa kutokea pembeni. Makocha wa Simba akizungumza jambo na kufurahia, akionekana kufurahi zaidi Selemani Matola. Kikosi cha African Lyon akionekana Hamis ndo anaonekana mbele kule pamoja na Saidi wenyewe ndo atakuwa anaongoza mashambulizi. Nasubiria tu filimbi ya mwamuzi Ibrahim Kaimba, yeye ndo ataamua. Ibrahim Ajibu na filimbi ya mwamuzi Ibrahim Kaimba ikiashiria kwamba ni mwanzo wa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya African Lyon. Ajib chomeka ndani maridadi sana ile kwa Chris, anageuka nayo Chris Mugalu, weka ndani kule kwa Dilunga, ingiza chini, nafasi ile kwa Simba namna gani, bado anaiweka kwenye namna gonga mwamba, bado offside. Michael nazidi kusogea, Gadiel, free kick pigo kubwa sana ile Chris Mugalu, beki ile bado Dilunga ameiwahi tena, anachezewa foul kwenda kufunga.
Pasi yake ya kwanza haikuwa bora, lakini ukamgonga mlinzi ukamrejea
Ibrahim Ajibu Migomba tumbukiza chopu ndani nzuri ile, imewapita wote wachezaji watatu wa Simba, bado ingizwa tena ndani huko inababatiza Ibrahim Ajibu Migomba tumbukiza ndefu ndani kugonga kichwa kile, Ame alijitwisha Ibrahim Ame, lakini inaonekana kulikuwa kuna kusukuma na sukuanto maridadi na Ibrahim Ajibu Migomba. Ibra anaichopu ndani maridadi sana ile, mambo amesukuma Chris Mugalu. Swada kati Mohamed piga shuti la mbali na kwenda nje kwa engo la kuwepo pale shabiki. Haya, naingia nao Hassan Dilunga, chopu ndani chini chini kule, kauzuri na goalkeeper bado. Haya, Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra ameitoa pembeni huku Gadiel kubatiza kuingia nayo ndani maridadi sana ile kwa Chris Mugalu kwenye box, Mugalu kauzuri goalkeeper Victor Lawrence. Cheza wantu maridadi tena na Charles Lampia anaichopu ndani kule, Mugalu kwenda nje mpira ule bado. Jaribio la Ibrahim Ajibu Migomba hilo
kabisa. Alikuwa na nguvu la kumshinda mlinda mlango Victor Lawrence.
mbalimbali, pia akiendelea kufuatilia kabumbu sehemu mbalimbali duniani kupitia Azam Max. Nafasi ile tayari ukisha kuotea vizuri, lakini line 2 Rasto Nyoni, Bernard Morrison akionekana kwenye bench, angalia pamoja na vijana. Batiziwa mtu yule na Gadiel. Muzi anasema subiri kwanza, daktari waingie kwenda kumwangalia. Wakati wa Musa Gadi
Leo madaktari wa African Lyon kazi wanayo.
bado hawana ile fiziki ya kutosha. Mpira ulionekana kwenda kumbabatiza beki wa kulia wa African Lyon Rashidi Lukindo. Inabidi apate barafu kidogo. Papatu moja ambapo alionekana Musa Gadi akionyesha uhodari wake.
Wow.
Kama ana hasira nao hivi, aliacha kutuliza kwanza mpira kaenda kutuliza mtu. Mzee akasema hapana, twende wewe.
Ya
Alikwenda kumblock mtu
Alienda kwanza kumzuia.
Ilanfya kamnyosha goalkeeper. Unaona ana uzuri, balisha upande ule mzee pembeni kule sasa Ihimba piga kichwa chini ka uzuri, Beno Kakolanya na ukamata tena mtani nayo Dilunga anaiweka ndani ile kwa Ilanfya, offside. Antu ile na Rashidi Lukindo. Musa Gadi anaijaza ndani huku, bado inazagazaga ile, goalkeeper ametoka, nafasi kwa African Lyon.
Shambulizi la kwanza la hatari, Sadakati Mohamed akijaribu kuweza kufanya kitu.
Mwajib Migomba chapu ndani kule kwa Charles Ilanfya, namna gani amechezewa ndivyo sivyo, goalkeeper tumbukizo ile na Duchu, goalkeeper karuka kumbana na Chris Mugalu hewani. Gatego tayari ashapoteza timing ile ya kufunga, anaamua kuitupa mbali, imefika kwa David Kameta. Naam, dakika 45 zimemalizika. Ya Morogoro, Mbeya Kwanza ya Mbeya, Ndanda ya Mtwara na Njombe Mji ya Njombe. Hilo ndo kundi A ambapo African Lyon analifanyia mazoezi hapa. Simba dhidi ya African Lyon. Mimi ni Pascal Kabombe, bado niko na Rashid Saif kwa dakika nyingine 45. Ni Malika Abubakar
Yes.
Mwarami Abdalla ndo ameingia. Haya, ameingizwa ndani kule, nafasi ile Chris Mugalu, tachi mbili tu zinatosha kuonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji wa aina gani, na hahitaji kushangilia sana, maana ni vitu ambavyo ameshavizoea hivi. Kufunga funga ni tabia yake na nyavu zinampenda. Pengine zilikuwa zinasikitika, mbona leo hatupasi huyu? Angefanya nini tena goalkeeper Victor Lawrence?
Build up nzuri kutoka kwa Simba, pasi nzuri kutoka kwa Ibrahim Ajib, tachi nzuri ya kwanza na finishing bora kutoka kwa Chris Mugalu. Alifanya hivyo dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Mkapa akimfunga Daniel Mgore. Mara hii anamfunga Victor Lawrence, moja kati ya goli bora.
Ndio zile one touch za kipana mbele. Tungulizwa chini chini kule tena kwa Duchu. Tumbukiza ndefu ndani huku na gonga kichwa kile, nafasi ile kwa Simba, bado wanaondosha African Lyon. Kazuri Mkude weka kwa Charles Ilanfya, mchezo wa ndivyo sivyo. Free kick wanapata Simba,
Ya, fanyiwa madhambi.
wanapata free kick Simba. Wameanza fupi fupi tu. Gadi alitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, maridadi ile Charles Ilanfya, kichwa kama mpira unakwenda nje hivi, kipa kajikuta na usukumiza mwenyewe ndani, anaumalizia. Imefika pale pale Ilanfya alipokuwa anasubiria ifike, akauweka kule kule alikotaka uende. Pengine alikuwa na adaai hivi kipindi cha kwanza, sasa wanafanya kazi.
Cross nzuri ikitoka kwa Gadiel Michael mara baada ya kukosea mara kadhaa, lakini moja kati ya kichwa bora na positioning ambayo ameifanya Charles Ilanfya. Ule uimara ambao tuliuona kwa Simba Jackson na Oscar Anania hatuuoni tena. Anakuwa free Oscar Anania anamtazama Charles Ilanfya. Makosa haya.
Namna gani control zimekwenda Alijojo. Mweke David Kameta Duchu ataituma mjini, ndio kaituma katikati ya mji. Kauzuri anaondosha African Lyon. Duchu tena, David Kameta imekubali chenga yake ile, tumbukiza tena ndani huku Kauzuri golikipa anakunyaka ule Victor Lawrence. Morrison pamoja na Erasto Nyoni wanaingia, anatoka Mkude, Mkude anakwenda nje pamoja na Ilanfya. Mabadiliko mengine, Yusuf Mwela anakwenda kwenye bench, naingia Hamisi Punje. Hamisi Punje anaingia.
Za pembeni imemkuta Gadiel Michael. Gadiel anatumbukiza ndefu ndani kule, cheza golikipa na upanchi uende mbali. Japo na zagazaga pale pale kwao. Marami Abdallah. Pasi maridadi sana ile, atafanya nini mshambuliaji yule? Anawekwa chini, lakini amecheza mpira ule Ibrahim Ame. Amepoteza na yeye. Morrison Mugalu. Morrison anawekwa chini. Chomeka ile akachezewa 1-2.
Ya haya alikuwa madhambi sahihi. Yani ni free kick. Yani foul ambayo amefanya
Ajib paa juu ya lango. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Morrison na anawekwa chini kama kukamiana hivi. Bila shaka kadi itakwenda kwa Emmanuel Daudi. Ndio Emmanuel Daudi, kadi ya njano. Mugalu akienda kwenye bench. Kenneth Juma pamoja na Hassan Dilunga wote wamekwenda kwenye bench. Jezi nambari 4 inarudi tena. Mwanzo alivaa James Kahimba. Rudishiwa tena Victor Lawrence. Amewahi Morrison ndani ya box. Morrison! Goal kick. Kwa kipasiana pale Morrison akauwahi chopu. Mwarami Abdallah anaichopu ndani kule na wai goalkeeper Ali Salim. Haya zinatokea uwanjani zile, bahati mbaya. Mwarami Abdallah, Emmanuel Daudi akitengeneza shambulizi, inaingizwa chini chini kule, lakini kauzuri bwana mdogo Heri Hussein. Duchu, Duchu, Morrison kaiomba, ndio kapewa, ametangulizwa tena Duchu. Duchu cheza uzuri golikipa ukamata ule Victor Lawrence. Kitu African Lyon wamepoteza sasa, anaingiza ndani kule. Haya, nafasi ile kwa Morrison, aliwahadaa maridadi sana ile Morrison, kama anataka kucheza akauacha uende wenyewe moja kwa moja bila kuugusa.
Wa akili ya kama anauchukua akawa hehe,
Alipiga ile Abili Moshi. Alipiga Abili Moshi, alafu yeye akatishia kama anataka kucheza alafu akauacha.
ilikuwa ni goli, pengine lingekuwa moja kati ya goli bora, huku benchi la ufundi likifurahia kile ambacho amekifanya Bernard Morrison.
Sasa yale manjolinjo, anaingia mchezaji jezi nambari 5 kwa Lyon, Bernard. Maridadi ile kwa Miraji Athumani Madenge, ingiza ndani kwa Gadiel Michael. Gadiel goal kick.
Gadi alitaka kufunga mwenyewe, shambulizi zuri, lakini ni inahitaji umakini na
Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex uliopo wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Tu vitu vitu hivi vya Erasto Nyoni mkongwe mtaalam Gadiel Michael kuonekana hizi anazimudu sana, akapiga mbili leo. Lakini pia beki wa kati Jackson Simba naye hali kadhalika kaonyesha uhodari wake. Kabumbu lilikuwa ndo limemalizika hivyo, magoli mawili kwa Simba, pengine mechi nzuri ya kimazoezi. African Lyon hali kadhalika na wenyewe wakijiandaa na ligi daraja la kwanza, lakini takwimu zinaonyesha kwamba magoli ni mawili kwa Simba, 0 kwa African Lyon. Mipira iliyolenga lango ni 8 ya Simba, 1 tu African Lyon iliyokwenda nje, 6 ya Simba, 4 ya Lyon. Kona Simba amepiga 4, Lyon amepiga 2. Faulu Simba amecheza mara 15, Lyon mara 9, wakati kuotea ameotea mara moja tu Lyon, Simba mara 2. Kadi moja ya njano imekwenda Simba, 4 zimekwenda Lyon, na umiliki wa mpira ukienda kwa Simba kwa asilimia 58 kwa 42. Kwa kiwango kikubwa Simba amemiliki mpira hasa kipindi cha kwanza.